Mimi naitwa Dan Kaboma the Icon mwenyewe, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, naendelea kukuhimiza subscribe. Kitufe ni hapo chekundu ambacho kimeandikwa subscribe, ukibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu, na chochote kizuri ambacho kitakuwa kikihappen basi utakuwa wa kwanza kukufikia. Lakini hii ni moja ya exclusive interview kubwa, lakini pia tupo na mtu mkubwa pia. Kwa hiyo tuna mambo mazuri tunakwenda kuzungumza, na ndipo na aliyewahi kuwa mbunge wa Singida Mashariki, lakini pia kwa sasa ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Tundu Antipas Lissu, na tuna mambo mazuri pia tunakwenda kuzungumza naye. Hii ni moja ya interview kubwa kama nilivyokuambia. Kwa hiyo amekubali kukaa na sisi na nimshukuru kwanza kwa kukubali huu.
Asante, nashukuru na nikuhakikishie nitasubscribe kwa kubofya hicho kinini chekundu umekisema. Nita subscribe kwa Icon TV.
Nakushukuru sana. Kwanza nimefurahi kukuona.
Nashukuru sana.
Muda mrefu, na tulikuwa tunazungumza hapa the way ambavyo kuna wakati unafanya kazi na watu lakini hujui kwamba hawa watu niliwahi pia kufanya nao kazi. Kwa hiyo ni mtu ambaye tumewahi kufanya kazi na wewe miaka mingi, lakini hatimaye sasa umerudi Tanzania baada ya mishikeshike mingi kutokea hapa, na leo umekubali pia kukaa na sisi. Kwanza unaendeleaje?
Niko vizuri alhamdulillah.
Ngangari.
Niko vizuri. Niko vizuri.
Bado na
Siko vizuri kama nilivyokuwa zamani kwa sababu na umri unakwenda kwenda, lakini niko vizuri.
nimekuona pia kwenye maandamano ukipambana pia, nikahisi kwamba yuko vizuri sana, lakini pia bado naona unaendelea kwenda nje, unakuja Tanzania, unaendelea kwenye, bado matibabu yanaendelea.
Kimsingi matibabu yamekwisha. Kilichobaki ni uangalizi tu wa mara kwa mara wa madaktari. Kwa hiyo ninakuwa na appointment kila baada ya miezi mitatu, wanaenda wananiangalia, alafu naendelea na maisha. Lakini kusema kwamba bado natibiwa, kazi ya matibabu ilishakamilika.
Nataka pia nifahamu tayari mswada wa sheria ya uchaguzi umepitishwa bungeni. Tunakwenda kwenye uchaguzi wa 2024 serikali ya mtaa 2025. Nilikuwa natamani pia kujua Chadema inakwenda kushiriki kwenye hizi chaguzi tukiwa na tume hii hii ya uchaguzi ambayo nyinyi mnadai kwamba unasema kwamba hakuna kilichobadilika, kile ambacho kilichokuwepo kule ndo hiki hiki ambacho kilichokuwepo.
Tunaenda kwenye maandamano wiki hii inayokuja, na tutaandamana tena na tena na tena, na tutashinikiza tena na tena na tena ili tuwe na tume huru ya uchaguzi na tuwe na mfumo huru wa uchaguzi.
Isipopatikana
Tutaendelea na mapambano mpaka itakapopatikana.
wakati uchaguzi unaendelea, nyinyi mtakuwa bado mnaendelea
Tutaendelea na mapambano mpaka tume huru itakapopatikana.
na bado mnaendelea na maandamano yametangazwa kwa awamu ya pili ambayo Arusha yametangazwa, Mbeya yametangazwa, pia Mwanza. Natamani kujua pia wakati mmeandamana Dar es Salaam mlikuwa na ujumbe ambao ulikuwepo, lakini ujumbe ambao bado serikali hawajatoa jibu lolote kuhusiana na kile ambacho nyinyi mmeandamana. Kwa hiyo bado mtakuwa mnaendelea kuandamana hata kama serikali itakuwa bado.
Ndio kwanza tumeanza. Tumefanya maandamano sehemu moja tu. Hii nchi ina mikoa 26 Tanganyika, ina mikoa 5 Zanzibar. Tumefanya maandamano kwenye mji mmoja tu wa Dar es Salaam. Fikiria bado maandamano ni mengi kiasi gani. Unanifahamu? Mapambano haya yataendelea mpaka tutakapopata mabadiliko yanayohitajika nchi hii. Ndio.